A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake Allah zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah pale Mwenyezi Mungu Subhanahu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inaitwa tadakhumu alburustata, yani kuvimba kwa tezi dume. Tunaongelea kuvimba kwa tezi dume ili tuweze kuona kwa namna gani tunaweza tukapata nusura ya kujinusuru kutokana na shida hizi, na hasa kwa wanamume. Twasema tadakhumu alburustata au biismi tabi'i tadakhumu alhamida lighuddati alburustata. Tunasema matatizo haya ya prostate, tezi dume, ni tatizo ambalo linalowatokea wanamume, ni tatizo linalowatokea wanamume na hudhihirika kwa wanamume wanapofikisha miaka 50 na kuendelea. Mara nyingi sana iko katika hali za namna hiyo. Ni aghlab sana kuwakuta watu wa chini wa miaka ya chini kuanza kuugua tatizo la tezi dume, ingawa zama zetu hizi tulizo nazo kwa watu wa miaka kuanzia 50 kushuka chini, uwezekano mkubwa upo wa kuanza kuwa wanaugua tatizo la tezi dume. Na zipo sababu nyingi ambazo hutokelezea za tezi dume kuanza kuvimba, kama mabadiliko taghayyurat alhormoniya, yani mabadiliko ya kihomoni, homoni za kiume, kukawa kuna mabadiliko katika hali ya utendaji ndani ya mwili wa mwanamume, ndipo pale hupelekea tatizo la tezi dume. Na hasa mabadiliko haya ya kihomoni kwa wanamume huanzia nyakati za miaka 40. Anapofikisha miaka 40 na kuendelea, ndio mabadiliko yale ya kihomoni yanapoanza, hatimaye kuja kufika miaka 50 ndipo na tatizo hili la tezi dume linakuja kutokea kwake. Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atustiri. Maradhi ya tezi dume ni maradhi hatari sana sana sana. Wallahi, yapo maradhi haya au wapo watu wanaugua maradhi haya na wengine huenda kupasuliwa, kufanyiwa operation na kadhalika. Lakini sisi watu wa tiba za sunna, tiba za mimea hizi, tunazo dawa zetu ambazo zimekwisha tengenezwa maalum kwa ajili ya kwenda kuitibia tezi dume iende ikapone, kuitibia tezi dume iliyovimba, kuitibia tezi dume inayotoa majimaji na kadhalika. Tezi dume itaenda kukaa sawa. Pata dawa yako hii hapa ndani ya nyumba ya tiba na dua kwa Sheikh Hamisi Suleiman. Ikhwani, tezi dume zina aina, yani kuna aina za tezi dume. Nasema tihabu alburustata ila arba anwa'i, yani ni aina zinapatikana aina nne za tezi dume. Kwanza kuna tezi dume inayoitwa kwa lugha ya kitaalamu tunasema tihabu alburustata almuzmina. Kuna tezi dume ya muda mrefu. Hii ni aina nyingine ya maradhi ya tezi dume. Halafu aina ya pili ya tezi dume kuna tihabu alburustata aljurthumia alhadi, yani ni tezi dume iliyotokana na bakteria. Tezi dume hiyo au maumivu yake ni makali.
Kali sana sana, au bakteria wake ni wakali kwelikweli katika hali za namna hiyo. Lakini aina ya tatu ya tezi dume tunasema ni tihabu alburustata aljurthumia almusmina. Tunasema ni tezi dume ambayo asili yake ni bakteria, tena bakteria wenyewe almusmina wa muda mrefu. Lakini pia aina ya nne ya tezi dume tunaita ni tihabu alburustata adimi alamrad, yani ni tezi dume ambayo yenyewe haionyeshi maradhi. Yani unaweza kuwa na tezi dume, una tatizo la tezi dume, lakini hudhihirikiwi na tatizo lolote katika mwili wako, ambayo hilo tatizo, yani hayo matatizo yasiyodhihiri kwako, ambayo yasiyokuwa na ishara ya kuashiria kwamba unasumbuliwa na tezi dume. Utakuwa maradhi mengine tu, malaria, sijui nini, sijui nini, utasumbuka huku na huku, mimi mwili wangu mbona uko hivi, mimi mwili wangu, kumbe asili ni tezi dume. Hii ni tezi dume aina ya ngapi? Ya nne. Sasa kizungu zaidi, kila aina ya tezi dume kuna aina zake za namna ya kuitibia, Lakini mara nyingi sisi watu wa mimea, watu wa miti, watu wa sunna, tezi dume ni tezi dume tu, haina tezi dume ya bakteria wa muda mrefu, si tezi dume isiyoonyesha maradhi, si tezi dume ya muda mrefu, sio tezi dume ya bakteria wakali sana. Yani iwe tezi dume yoyote, ukipiga tu mmea kwisha habari yake, hivyo tu yani. Na ndio maana na sisi tuwakuletea dawa hii, na imeandikwa inaitwa tu tezi dume biidhnillah. Sasa basi tuangalie walau hata moja au mbili au tatu kama au nne, kama tutaweza kumaliza aina hizi nne za tezi dume. Kama tutaweza kumaliza kuzielezea zote falhamdulillah, na kama hatukuweza kumalizia zote basi ieleweke kwamba tezi dume ziko aina nne, na suluhisho ya tezi dume zote hizo dawa yake ni hii, ambayo hii ina kopo tano kama dozi yake, na hii nimekuletea tu kama sampo yake ya dawa ya tezi dume ambayo wenyewe ni ndio dawa yenyewe hii, lakini ina wenzake wengine wa nne, ili ukiunganisha na hii inakuwa ni kopo tano. Sasa tunasema tihabu alburustata almuzmina, kuwa na maumivu ya tezi dume kwa muda mrefu au tezi dume ya muda mrefu. Nikisema hivyo wengine wanaweza kushindwa kuelewa tezi dume ya muda mrefu ni kama vipi. Yaani ni sawa sawa kama vile tukasema al-amradul muzmina, maradhi ya muda mrefu. Yaani mtu anaugua maradhi ya muda mrefu. Maradhi ya muda mrefu ni kama yepi? Ni kama sukari, presha, ukimwi, sijui nini, yaani vitu kama hivyo. Utakuta maradhi haya si ya kuchukua siku mbili wala tatu wala sijui mwezi, hapana. Watu wanaugua maradhi haya miezi, miaka. Lakini kuna yale maradhi ambayo si ya muda mrefu, mathalan malaria. Sasa malaria unasema ni ya muda mrefu. Malaria sana ikizidi ni wiki, umekwisha pona, katika hali za namna hiyo. Sasa na huku kuna tunasema alburustata almuzmina, maradhi ya maumivu ya tezi dume ya muda mrefu. Yaani ya tezi dume yenyewe ni ya muda mrefu ambayo inatakiwa itibiwe taratibu taratibu mpaka inakuja kukatika katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ukaiondoshe ndani ya siku mbili, la hasha. Na ukisikia mtu anakuambia kwamba nitakutibia tezi dume ndani ya siku mbili imeisha, tafakari mara mbili pia. Sasa tunasema taqa'u mu'adham halat ittihab al-burustata fi hadhihi fi'a. Tezi dume inapatikana katika hizi aina nne, mojawapo ni katika fia hii, katika kundi hili la tezi dume. Na burustata hii muzmina ambayo ni ya muda mrefu, biannahu tihabiyi au ghairi tihabiyi. Burustata, tezi dume ya muda mrefu inaweza ikaonyesha maumivu au isionyeshe maumivu, yaani yenyewe iko pande mbili katika hali ya namna hiyo.
Wa hadha yatawaqaf ala wujudi au adami wujudi khalaya mukafahati liladawi fi bauli wasaili almanawiya wa sawail alprostata. Na hiyo inatokana tezi dume hii aina hii kuuma au kutokuuma, kwa sababu inapelekea kutoweza kupatikana au inapelekea kupatikana chembe chembe zisizotosheleza za kuweza kulinda maambukizi katika tezi dume, maambukizi hayo yatokayo katika haja ndogo au maambukizi hayo yatokayo katika mbegu za kiume au maambukizi hayo yatokayo kwa majimaji ya tezi dume yenyewe. Hii ni aina ya kwanza ya tezi dume, walau hata kwa taarifi yake, yani kwa kuifahamu kwake walau kwa uchache katika hali ya namna hiyo, lakini bado pia inatibika. Lakini pia kuna ile tezi dume ya aina ya pili ambayo tukasema ni tihabul prostata jurthumia alhadi, yani ni tezi dume maradhi maumivu ya tezi dume yatokanayo na bakteria waliokuwa wakali sana. Tunasema yanshamu ala adami ani adawi bakteria, asema hii tezi dume huanzisha, yani huzalisha aina hii ya tezi dume huzalisha kila siku bakteria wayabdau bishakli mufajaa, na huanza kwa kawaida katika ada yake huanza ukuaji wake kwa ghafla tu na bakteria wale kusambaana kuzaana kwa haraka haraka, na hatimaye mpaka ikawa kwenye tezi dume unasikia maumivu makali yani kwa sababu ya bakteria wamesheheni yana kwa wingi zaidi katika hali ya namna hiyo. Sasa basi, aina hii ya tezi hii inawezekana wanasema wakatashmul a'rad, inaweza ikaambatana tezi aina hii dalili yake aradhi influenza ikafanana na dalili ya mtu mwenye allergy katika hali za namna hiyo. Hii nayo ni aina ya pili ya tezi dume. Lakini kuna aina ya tatu ya tezi dume tuliyoisema ni tihabul burustata aljurthumia almuzmina, ni tatizo la tezi dume linalotokana na bakteria, lakini bakteria wa muda mrefu, yani walianza kushambulia toka mwaka mmoja nyuma, wewe leo hii ndio ukaanza kuanza kujisikia tatizo la tezi dume. Kwa hiyo na tezi dume ambayo ni ya nne ni tezi dume tukasema ni ile ambayo haiwezi ikaonyesha athari yake, yaani una tatizo la tezi dume lakini athari yake, dalili zake wala huwezi kuziona. Hizi ni aina nne za tezi dume na zote tunazitibia kwa idhini yake tabaraka wa taala kwa dawa yetu hii tuliyonayo. Sasa zipo dalili tu, nimalizie kwa dalili ambazo zinaweza kudhihiri kwako. Kwanza, tabawulu muulima. Mtu mwenye tatizo la tezi dume ana kawaida ya kupata maumivu wakati akijisaidia haja ndogo, au suubu tabawulu au mutakarira, au akawa na haja ndogo yenye kupatikana kwa taabu sana, au akawa na haja ndogo yenye kujikaririsha mara kwa mara. Hii ni dalili ya kwanza. Lakini dalili ya pili tunasema damu fil baul. Mtu mwenye tatizo la tezi dume anaweza akawa na tatizo la utokwaji wa damu uliochanganyika katika haja ndogo yake. Dalili ya tatu ya mtu mwenye tatizo la tezi dume, alamul fakhdh, atakuwa na maumivu katika mapaja yake. Alamul mustaqim, lakini pia atakuwa na maumivu ya mustaqim. Mustaqimu ni nini? Mustaqimu ni utumbo wa mwisho kabisa unaomalizia haja ndogo kutoka haja kubwa kutoka nje, ambao ule utumbo ndio ukija kuharibika, ukipata madhara mtu anapata tatizo la bawasiri, na pengine kile ule utumbo unakuwa unatoka nje wakati anakijisaidia. Sasa kabla huyu hajawa na tatizo la bawasiri, tatizo lake ni tezi dume. Tunasema moja dalili yake ni kwamba atakuwa anapata maumivu makali katika mustaqimu, kwa maana ya utumbo huo Aina hiyo. Lakini pia alamul batn, mtu mwenye tatizo la tezi dume atakuwa na maumivu ya tumbo, lakini alamu asfala dhahar, atakuwa na maumivu chini ya mgongo hapa, kiunoni tuseme, yani pata maumivu makali sana. Hii ni dalili ya kwamba una tezi dume. Ama dalili ya nne itakuwa ni humma wa kasharira. Mtu huyu atakuwa na tatizo la homa na mitetemeko na baridi kweli yani. Kumbe tezi dume inakusumbua. Ama dalili ya tano tunasema shuuru bidhiqi wa alam fi jismi, utakuwa unajihisi dhiki dhiki tu, lakini pia na maumivu ya katika mwili mzima kwa ujumla wake. Lakini dalili ya sita, tafrigh majra albaul, yani huyu mtu atakuwa na tatizo la kutokumalizika haja ndogo. Anaenda kwenye kujisaidia haja ndogo, anahisi amemaliza, kisha akachukua maji akaanza kujisafisha. Baada ya kujisafisha akainuka, anaanza kuvaa suruali yake, anapiga mkanda na nini, lakini kwa mbali hisia zinakuja kwamba kama bado kuna vijitone vilikuwa havijamalizika, sasa vinaanza tena kushuka yani. Sasa kwa sisi ambao tunachukua udhu na kwenda kusali tena, hapo ishakuwa tena ni mashaka. Unaenda kusali unaanza kuwaza, hivi ni kweli vilikuwa ni vitone vya mkojo au vipi? Sala yangu ipo kweli? Kwa hiyo inakuwa ni mkojo ambao haumaliziki. Dalili ya mwisho ya tezi dume, na nifungie kipindi changu, tunasema ni maumivu. Mwanamume atakuwa anapata maumivu wakati wa utoaji wa mbegu, yani kadhfu muulima, kutoa mbegu za kiume zikawa anapata maumivu, au kadhfi mubikira, au akawa anapata tatizo la kuwahi kufika kileleni mapema. Na hapa pia wanamume inatakiwa mtambue, ninyi ambao wanamume baadhi yenu mnawahi kupiga bao mapema, yani dakika moja tu ikizidi mbili, na wala hata dakika ifiki, eti dakika 1 na sekunde 30 tayari ushapiga goli lako na mlingoti unaanguka. Mwanzo vipi tuendelee? Subiri baadaye tutaendelea. Bado tutaendelea wapi bana? Mwenzako bado anataka safari yake. Hilo la kwanza. Lakini la pili tunasema ni qadhfi almubkira. Ile nini alam, maumivu wakati wa kutoa zile mbegu zenyewe. Lakini la nne la tatu katika hii nukta ni dhumful jinsi, udhaifu wa nguvu za kiume, na ndio limeungana yote haya matatu kwenye hii matatu yaliyoambatana katika dalili ya mwisho: maumivu wakati wa kutoa mbegu za kiume, kuwahi kufika kileleni mapema ukawa na mfumo jogoo, lakini baada ya kutoa tu mbegu zako na mlingoti wenyewe ukadondoka hapo hapo. Kumbe moja ya sababu ni tezi dume. Baba yangu, kaka yangu, tibia tezi dume yako. Ndipo pale mtu mwingine anaweza kusema, mimi siumwi tezi dume bana, mimi sina dalili yoyote ya tezi dume. Kumbuka tumegundua aina ya nne ya miongoni mwa aina za tezi dume ni mojawapo ambao unaweza kuwa unaugua tatizo la tezi dume, lakini haikuonyesha athari ya aina yote ile kwamba yenyewe kwamba unaugua tatizo hilo. Lakini moja ya dalili ninaweza nikakwambia ambayo ni tezi dume ni kuwahi kufika kileleni mapema, kupata maumivu wakati wa kutoa mbegu na mlingoti wenyewe ukaanguka hapo hapo. Yaani uko na mfumo jogoo, ukiingia tu sekunde wa mizigo umeacha hapo, na wewe habari yako ni hata hujafunguliwa mlango. Na wapo wengine yani akiwa muona tu tena, mimi napata hadithi nyingi tu, yani akivuliwa nguo tu tayari yeye uko ashamaliza mambo. Mpaka mwanamke anabaki, huyu mwanamume vipi huyu? Anabaki na kushangaa katika hali za namna hiyo. Na haki yake ya kushangaa, kwa sababu si kawaida kwa mwanamume kuwa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo ongea na watu, Waswahili wanasema ongea na watu uvae viatu, usifiche udhaifu huo. Wanasema mficha uchi hazai. Baba yangu, kaka yangu, njoo upate dawa inaitwa tezi dume, na wallahi utakuja kunishukuru insha Allah. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, nyumba ya tiba na dua na Shekh Khamis Suleiman. Wewe wa Dar es Salaam ni rahisi kutupata, na kama uko mikoani njoo, tutakuhudumia insha Allah, tutakufikishia popote pale ulipo. Na wewe uliopo nchi za nje, wewe ni poda yako tu, Wala hata usisikie vibaya kuongea na mimi, mimi mwanaume mwenzako, eti tutaongea kwetu, yatabakia kuwa ni ya kwetu inshallah, na tutakufikishia huko uliko kwa idhini yake Rahman. Inshallah nikuache kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa abni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.